Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya pili aya ya 183 na 184. Na agizo hili limekuja kwa anwani, yani tuseme ni addressed speech. Wamelengwa watu maalum. Sote ni watu, lakini lugha iliyotumika kuitwa, wameitwa watu wenye sifa maalum, na inamkinika miongoni mwa kundi wengine huwa hawakopu na hizo sifa, wanakuwa hawamo. Allah huita katika Qur'ani kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, kuna aya tunazikuta zinaanza ya bani Adam. Wakiitwa bani Adam wanakusudiwa watu, binadamu kwa Kiswahili. Na mara nyingine Allah huita ya ayuhan nasu, tunatafsiri hivyo hivyo, enyi watu, ni binadamu. Na mara nyingine huita ya ayuhalladhina amanu, kama hiyo ni watu. Au huita ya ayuhalladhina kafaru, ni watu wanakusudiwa. Lakini kila neno linalotumika mahala fulani huwa lina maana tofauti na lile ambalo halikutumika hapo. Akitumia Allah lugha ya kuwaita kwa ubini wa Adam, ya bani Adam, Tafsiri yake huwa agizo hilo ni kongwe, linawahusu wanadamu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wa mwanzo waliagizwa hivyo mpaka dunia itakwisha, wanaagizwa hivyo. Ni kizazi cha Adam kwa ujumla. Akitumia ya ayuhannasu, enyi watu, pia huwa anamaanisha watu wote, lakini agizo linalokuja hapo huwa linawahusu watu kuanzia agizo lilipotoka mpaka utakwisha ulimwengu. Yani kuna maagizo yameshushwa wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawajibishiwa walioitwa kwa maagizo hayo, lakini hayakuwahusu watu wa umma zilizopita. Kwa hiyo ni kuanzia hapo na kuendelea. Allah akiita ya ayyuhalladhina amanu, anawakusudia watu, lakini ni watu wenye sifa maalum ya imani. Kuna watu hujipachika hiyo sifa ya imani, lakini mwenyewe Allah akawa hawatambui kwenye imani, kama alivyosema kwenye aya za mwanzo za sura hiyo Al-Baqara, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kuna watu hujisifu, hudai sisi tumemwamini Allah na tunaamini kuna siku ya mwisho, lakini Allah asema wala sio waumini. Wanajisifia tu imani, lakini hawafanani na hiyo sifa, sio. Wakijinadi hivi huwa wana lengo, yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Wanatumia lugha hiyo kama ni lugha ya khada, kwa mukhadai Allah na waumini. Waumini unaweza ukawahadaa kwa sababu wana upungufu kidogo wa ufahamu, lakini aliyeumba watu huwezi kumhadaa. Ndio maana Allah akasema wama yakhdauna ila anfusahum. Sasa wewe wahadae watu wote wakuamini kwenye hilo ulilotaka kuwahadalia, inakusaidia nini? Wahadae, wakukubali, wawe na wewe, ikiwezekana utawapeleka kwenye haki waongoke, na ikiwezekana utawatoa kwenye haki uwapotoshe. Wote wakufuate, wewe umefaidika nini? Faida yako ni ile fahari tu ya duniani, nimewaweza hawa, hawaniwezi mimi, sio kufu yangu. Lakini hata ukiwalingania kwenye shari, wewe na waliokufuata mnaenda mahala pamoja, na wala Allah hana hasara juu ya hilo. Kwa hiyo walioamini ina maana ni watu wenye sifa maalumu. Hata kama kuna kundi wamejichanganya na wengine wasiohusika, ikitumika ya ayyuhalladhina amanu, ujumbe unaofuata unakwenda kwa wahusika wenyewe peke yao. Kwa inaweza na wewe ukawa umejipachika ukajiorodhesha kwenye kundi ukafuata mkumbo, lakini ukawa wewe humo. Mwisho wa siku unaambiwa wewe hufanani na kikosi hiki, kaa upande kule. Wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun. Kuna siku Allah atakuja kuwaambia watu, nyinyi ndiyo mlikuwa waumini, lakini muna makosa, mmefanya jarima. Sasa kwa mujibu wa wingi wa makosa yenu, jiengueni kidogo, kaeni upande, enyi mliofanya makosa. Sasa ulikuwa ni muumini, lakini una makosa yako tele, yamekutoa kwenye track mpaka vigezo na masharti vilipozingatiwa vikawa havikutambui. Sasa kumbe waumini wakiitwa wanakusudiwa wale ambao mwisho wa siku vigezo na masharti vitakubaliana nao, ndo wanapewa majukumu. Waumini huwa ni watu ambao wakiamrishwa wanaamrishika, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakihamasishwa kwenye jambo wanahamasika, wakionywa jambo wanachukua tahadhari. Hawa wako kwenye taa endelevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo anapoita ya ayyuhalladhina amanu, anataka kuweka agizo linalohitaji uwajibikaji, huwalenga hawa. Sasa wewe ukijikuta limekuja agizo, wewe humo huna hizo sifa, kama unajipenda unatakiwa ufanye kazi ya ziada, ufute vile ambavyo vinakutenga na watu na upige juhudi kubwa ya kutaka ukutane nao. Nataka niwe pamoja na hawa. Ndio hikma ya matumizi ya hayo maneno. Na akitumia istilahi nyingine, ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mliokufuru, ni watu lakini wana sifa maalum. Sasa ujumbe unaokuja huwa unawahusu hao, wameukubali hawakuukubali, wameupokea hawakuupokea, lakini agizo likija linawahusu hao watu. Kwa waumini kwao inakuwa ni tahadhari tu, wanazidi imani yao kwamba kumbe kuna wenzetu wako kwenye sura tofauti na sisi. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo hii aya, kafiri huwa haoni aibu wala haya kusema mimi sikubaliani na dini yenu, simtambui Mungu wenu. Kafiri ana expose idea yake, mimi sitambui hilo jambo. Lakini mnafiki tatizo lake hujichanganya na kundi la watu wenye sifa ya imani, akataka kulazimisha na yeye awe aonekanwe ni miongoni mwao, lakini kwenye tabia, kwenye utendaji huwa hafanani na wanavyofanya waumini. Kwa hiyo Allah amewaita waumini waumini wa kweli, na wakiitwa huitika, wanapewa agizo la uwajibikaji, wanawajibika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na hii funga siyam, msije mkajisikia kwamba ni jambo gumu mmetwikwa nyinyi tu peke yenu. Mmewajibishiwa na nyinyi, mmefaradhishiwa na nyinyi siyam kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu. Kwa hiyo wameitwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wa kweli wakawajibishiwa jambo hili kuanzia siku ziliposhuka hizo aya. Na wakaambiwa jambo hili sio kwamba mara ya kwanza ndo mmepewa nyinyi, limeshakuja, walipewa waumini waliowafuata mitume waliopita kabla yenu, kabla ya mtume wenu. Na kama kutakuwa kuna watu wanauliza haya, hikma ya kupewa wajibu huu ni nini? Aya ikamalizia kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mpate takwa. Tekelezeni wajibu huu, na tija yake ni kwamba mtapata takwa, mtakuwa wacha Mungu. Wanawachuoni wanatuambia kwenye aya hii moja kuna tunu tatu, kuna mambo matatu thamani yake ni ya hali ya juu. Kama yangekuwa yanauzwa yangekuwa ghali mno. Allah ameyaweka pamoja: imanun, siyamun wa taqwa. Iman, siyam na taqwa, hivi ni vitu ghali mno. Kama Mtume alivyokuwa anatuambia, tukipewa maagizo tujitahidi kuyaendea kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu kuna siku za ukaguzi huko mbele. Leo unafanya sawa, lakini unachokifanya leo sio kwamba kinapokelewa tu kama ulivyofanya. Kuna siku amali zinakaguliwa, halafu zinaangaliwa kiwango chake cha ubora, zinapigwa thamani, unalipwa kiasi gani kwa mujibu wa ubora wa kazi yako. Kwa hiyo Mtume alikuwa ana maneno mengi huwaambia watu ya uhamasishaji. Miongoni mwa maneno yake maarufu alikuwa anawaambia waumini, ala inna silata Allahi ghaliyatun, Enyi waumini, kuweni makini, jitahidini kufanya mambo yenu kwa ufanisi, muhakikishe mnafanya kwa viwango vya juu vya ubora, kwa sababu mnayoyatenda leo ndiyo thamani ya kununulia bidhaa ya Allah. Sila ni kama bidhaa iliyoko dukani, Allah anauza. Sasa Mtume akamwambia, ala inna silata Allahi ghaliyatun, eleweni bidhaa ya Allah aliyoinadi kwenu ni ghali. Bidhaa ya Allah ni ghali. Kwa hiyo sote mjipange, mjiandae, mjichume kuitafuta thamani ya kununulia bidhaa ya Allah. Na bidhaa ya Allah ni radhi zake zinazokuwajibisha kwenda kwenye janna, maisha ya fahari ya milele. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, watakaoondoka duniani na sifa ya uchamungu, hakika ya wachamungu, baada ya mambo yote kupita, ukaguzi, tathmini, malipo, watakaofaulu fi jannatin wa naharin, wataenda kuishi kwenye janna ambayo ina mito mbalimbali chini yake. Fi maq'adi sidqin, wataenda kuishi kwenye maisha, makazi ya uhakika, makazi ya fahari. Inda maliki muqtadirin, chini ya usimamizi wa mfalme mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo waumini waliotenda mema, mema yao yakawafaulisha kwenda peponi, wanaishi kama ni members of royal family, kama ni familia ya mfalme fulani mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo hawaendi watu kwenye janna kwa kuteuliwa, wala hawaendi kwa sababu ya location walizokuwa wanaishi. Huyu kakaa kwenye mji wa Waislamu, watu wa Mwanza, watu wa Mwanza mashallah wazuri, na huyu wa Mwanza mpelekeni, mpelekeni. Haiko kama hivyo. Kila mtu atakwenda kwenye nafasi yake kwa mujibu wa alivyoitayarisha, alivyoiandaa. Kwa hiyo aya iko wazi, nasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapo kuna sifa ya imani, na imani ni kitu cha ghali. Imani si kitu cha kujisifia sifia wakati hunayo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Suratul Hujurati, qalatil a'rabu amanna, ewe Mtume, hawa watu wabedui wanakuja kwako kusema wameamini. Al-Arabu ni watu wanaoishi nje ya miji yenye ustaarabu. Sasa wametoka huko walikotoka, wakaja mjini, wakajisifia imani, sisi waumini. Taarifa za huyu mtume wamezipata huko huko, ni sawa, wamekubaliana nazo. Alafu wanakuja tu siku ya kwanza wanasema sisi waumini. Allah akawakatalia imani, akamwambia mtume, hawa watu wanaotoka nje ya miji wanajisifia imani. Qalatil a'rabu amanna, wanasema mabedui sisi tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie nyinyi hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani yenyewe hasa inayotakiwa bado kamwe haijaingia humo kwenye nyoyo zenu. Kwa hiyo msijisifie, msijikweze kwa sifa ambayo hamna. Lam tu'minu walakin qulu aslamna, nyinyi bado hamjawa waumini, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani hasa itakiwayo haijaingia bado kwenye nyoyo zenu. Kwa hiyo iman ni sifa muhimu, ghali, thamani yake kubwa, inahitaji juhudi maalum mtu awe nayo ya kumpandisha mpaka akafika kwenye hicho kiwango cha imani. Kwa hiyo wale waumini ndo wameitwa enyi waumini. Na waumini kwa sababu tabia yao ni wasikivu, wakiamrishwa wanaamrishika, wakikatazwa wanakatazika, wanajua kupanga na kuchagua lipi lina umuhimu na lipi halina umuhimu. Muumini anajua thamani ya kutamka maneno ya aya za Qur'ani, kwamba Mtume amesema harfu moja thawabu 10. Na sisemi alif lam mim kuwa ni harfu, bali hizo ni harfu tatu: alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Sasa nafasi anayo ya kukaa akasoma Qur'ani, lakini yeye hafahamu thamani ya kusoma Qur'ani. Wakati ule ambao angesoma Qur'ani, anakwenda kwenye mambo mengine ambayo hayana thamani yoyote, na yeye hapati faida yoyote. Kama shekhe alivyosema hapa, kuna mechi leo kubwa, mtu anaona wakati wake akiutumia kule kaenjoy, lakini kuna mambo muhimu sana yana thamani kubwa, angeyafanya angekuwa kawekeza kitu cha maana kwake. Tunakosea kwenye kujua vipaumbele, kipi kitangulizwe mwanzo na kipi kiahirishwe. Kwa hiyo waumini wameambiwa kutiba alaikumus siyam, kwa sababu waumini lazima watatekeleza agizo. Mmefaradhishiwa siyam. Sasa siyam hapa ni kitu kipya, newly introduced, hawajapatapo kupewa wajibu huu, wameitwa wakapewa huo wajibu. Kutiba alaikumus siyamu, kuanzia sasa mmefaradhishiwa juu yenu siyamu, tekelezeni. Na ili wasijiulize masuala mengi, kwa nini ni sisi? Kwa nini tupewe jambo hili gumu? Maana gumu, mtu ana vyakula vyake nyumbani, store imejaa, alafu umwambie acha kwa mchana huu usile, hakuelewi. Nasema hii ina mantiki gani sasa? Vyakula vyangu navyo, alafu nikae na njaa. Lakini mmefaradhishiwa, na si kwa mara ya kwanza kuwa mmepewa nyinyi wajibu huu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mnafaradhishiwa nanyi kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu. Haya, kwa nini tunafaradhishiwa? Ndio likaja kusudio mwisho wa aya, la'allakum tattaqun. Imani ni kitu ambacho hakuna anayejua uhakika wake kama anavyojua Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mu'min na huyu sio mu'min. Na kiwango pia cha imani Allah ndo anajua mwenyewe peke yake, sisi wenyewe wala hatuwezi kupimana imani hapa. Allah ndo anajua huyu imani yake kiwango gani na huyu kiwango gani. Yeye ndo anamonita kila kitu, anayeweka thamani ya mambo yetu, na ndiye atakayekuja kutawala malipo ya kile ambacho hapa tumefanya, huko yeye ndo anaenda kutulipa. Kwa hiyo imani ni kitu ghali na thamani yake kubwa. Allah ndo anajua thamani ya imani. Lengo, makusudio ya wajibu waliopewa waumini ni takwa, na takwa nacho ni kitu cha siri na thamani yake kubwa. Hakuna anayeweza kupima takwa kwa mwenzake, ni Allah mwenyewe ndiye anayejua kupima takwa kwa waja wake, kama alivyotuambia kwenye Suratun Najmi, huwa a'lamu bikum, Allah anakujueni vizuri nyinyi viumbe wake. Idh ansha'akum minal ardi, kuanzia pale alipoanzisha kwa mara ya kwanza maumbo yenu kutokana na udongo, hatua ya awali. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, hatua ya pili anakujueni Allah pale mlipokuwa nyinyi ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe. Mtu hajisifu mwenyewe, kusifiwa na anayemtambua. Ukijisifu mwenyewe unajikomba tu.
Unajipa hadhi zisizostahiki. Fala tuzaku anfusakum, musijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiye anayemjua zaidi miongoni mwenu nani ni mcha Mungu, nani ana takwa. Kwa hiyo tunajitahidi kila mmoja kwa kadiri ya jitihada yake, lakini jitihada zetu zinahifadhiwa na zinapigwa thamani. Kila mmoja anawekewa kiwango, huyu kafikia 50%, huyu kafikia 35%, huyu kafikia 100%, huyu kafikia 90%. Yeye mwenyewe anayepiga thamani ndo anajua. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anamjua nani yuko kwenye takwa, nani mcha Mungu. Kwa hiyo takwa nayo ni kitu ghali, thamani yake ni kubwa, lakini Allah mwenyewe peke yake ndo anajua takwa kwa waja wake. Kwa hiyo baina ya imani ambayo ni kitu cha siri na hii takwa ambayo nayo ni kitu cha siri, ndo kimewekwa hicho kitu kipya katikati, siamu. Na siamu nayo maana yake madam imewekwa kwenye vitu viwili ghali, baina ya vitu viwili, na siamu inabeba uzito huo huo. Na siamu nayo ni kitu cha thamani, thamani yake ni kubwa, na hakuna anayejua uhakika wa siamu ila yule aliyefaradhisha siamu. Kwa hiyo kuna iman, siyam na takwa, ni vitu tunu hivi, vitu vya ghali mno. Mwenye kujua thamani ya vitu anatakiwa ajitahidi kuvitunza, ajitahidi wakati wa kuviendea afanye kwa kiwango, thamani ya kazi yake iwe ya hali ya juu. Enyi waumini, mmefaradhishiwa siyam kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu, na siyam lengo lake kuu ni kuwafunza nyinyi ucha Mungu. Sasa siyam au Ramadhan ipo leo, ni mwezi 29 Shaaban, ukionekanwa kesho tunaingia kwenye siamu. Lakini tunaingiaje? Tumejipangaje? Tunalifahamu lengo? Tunataka tufaulu tufikie hilo lengo, au tunaenda na mazoea tu? Aya ya 184 Allah akawaambia hao waumini, hii siamu mliofaradhishiwa ayyama maadudati, inatekelezwa ndani ya siku chache tu za mwaka, ni siku 29 au 30. Faman kana minkum maridan, itakapofika siyam, itakapofika Ramadhani, mwezi wa siyam, atakayekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au hayupo mjini kwake, yupo safarini, yumo safarini, Ramadhani imefika, au yupo nyumbani kwake, mjini kwake, lakini ni mgonjwa, huyu yeye atakula, hatofunga. Lakini baada ya kumalizika dharura yake, ugonjwa wake ukipona au safari yake ikimalizika, ataendelea kufunga kama kawaida ndani ya mwezi wa Ramadhani, na zile siku ambazo alikula, faiddatun min ayamin ukhar, aje azirejeshe, azilipe kwenye masiku mengine nje ya Ramadhani. Kuna dharura ambazo Allah anazitambua na hakutaka zirejeshwe, zifidiwe, na kuna dharura nyingine anazitambua lakini kataka zifidiwe. Akina mama ambao huwa wanapata ada ya mwezi, kisheria wanaambiwa sio wasafi, wana hadathi kubwa, hawawezi kufanya ibada kama hizi tukufu wakiwa kwenye hali ile. Kwa hiyo hawafungi, na baada ya kumaliza dharura zao hawalipi swala, lakini funga wanatakiwa walipe. Hawafungi, hawasali. Swala wameambiwa wasizilipe, lakini funga walipe. Swala ni zoezi la kila siku. Wangeambiwa walipe swala kwa wao, ingelikuwa swala ni adhabu. Maana siku 7, mwingine siku 15 yuko kwenye dharura. Alafu siku 15 au siku 23 yeye anatakiwa alipe, au siku 7 alipe swala. Siku 7 hizi kwake zingelikuwa ngumu, na swali ya dhuhuri ya leo na dhuhuri ile iliyopita, la asiri na swali ya leo na ile iliyopita, ingelikuwa ni adhabu kwake, sio ibada. Kwa hiyo kwa sababu swala ni zoezi la kila siku, kasamehewa moja kwa moja. Akiwa kwenye udhuru, hali ile asitekeleze ibada hii, lakini ikimalizika udhuru alipi swala. Lakini siyam ni mara moja kwa mwaka, na mara moja kwa mwaka imeambiwa ayyama maadudati, ni siku chache zenye kuhesabika, siku 29 au 30. Sasa siku 7 atakazokula ndani ya Ramadhani, Shawwal ana uwezo wa kuzifunga. Ikimalizika Ramadhani, akishakula sikukuu, na inapendeza deni kama hili ulipe mapema, sio wengine wanaliweka mpaka linafikiwa na Ramadhani nyingine. Kosa, lipa mapema. Ayama maadudatin, ni siku chache zenye kuhesabika katika kutekeleza hii ibada ya siyam. Faman kana minkum maridan, itakapofika musimu wa siyam, atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au yupo kwenye safari. Maana safari ni kipande cha adhabu, inakuwa ni ngumu, umefunga alafu unasafiri, na mwingine anasafiri kibiashara, anabeba na mizigo, inakuwa ni usumbufu, na naye kwake itakuwa ni adhabu kufunga. Kaambiwa kula, ujenge afya ya mwili, upate nguvu ya kufanya shughuli zako, lakini utakapomaliza dharura yako uje ulipe siku hizi ndani ya miezi mingine nje ya Ramadhani. Maana kwa mfano siku moja umo kwenye safari unakula, ukishafika safari yako umetulia, Ramadhani ipo, unaendelea kufunga Ramadhani, lakini ile siku moja ikimalizika Ramadhani unatakiwa uje uilipe, ufunge. Faidatu min ayamin ukhra. Kuna option nyingine, wa ala alladhina yutiqunahu. Kuna mwingine haiwezi kabisa hiyo funga, kufunga kwake ni mzigo, yani hana dharura ambayo inategemewa kuondoka baadaye, yeye hana itaka, uwezo wa kuitekeleza hana, labda kwa uzee au maradhi. Kuna maradhi mengine anashauriwa mtu na daktari, kwa maradhi yako unatakiwa ule mara kwa mara, lakini usile ukashiba. Ule mara kwa mara kidogo kidogo, lakini usile ukashiba. Na maradhi haya pengine hayategemewi kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi kufunga kwa maradhi au uzee, sharia inamwambia fidyatun taamu miskin, badala ya kufunga anatoa fidia ya kumlisha masikini mmoja kila siku ambayo alipaswa afunge. Badala ya kufunga anatoa fidia ya kumlisha masikini mmoja. Kwa hiyo siku 30 unalisha masikini 30. Hata ukiamua kumlisha huyo huyo mmoja jirani yako, unamjua huyu mnyonge, unampa chakula chake cha siku 30. Badala ya wewe kufunga unatoa fidia. Wala alladhina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Kwa yule ambaye hawezi kufunga kabisa, badala ya funga atatoa fidia ya kulisha chakula maskini mmoja kila siku moja.
Faman tatawwa khaira, hapa katika kutoa fidia Allah katoa angalizo, yule ambaye ana uwezo wa kutoa zaidi ya chakula cha mtu mmoja. Tatawwu huwa ni jambo la ziada la sunna. Wajibu ni kutoa chakula mtu mmoja, lakini Allah kakupa uwezo, uko vizuri kiuchumi, ukasema ninaweza nikatoa zaidi ya chakula mtu mmoja. Hiyo ndo tatawwu. Fahuwa khairul lahu, atakayeweza kufanya hivi itakuwa ni bora zaidi kwake. Wa antasumu, lakini eleweni kule kufunga kwenyewe khairul lakum, ni bora zaidi kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua mambo bora, kama mnajua viwango, kule kufunga kwenyewe hasa ndo lengo. Maana mtu asije akatumia fursa hiyo, maradhi yake madogo anaweza kuyahimili, akasema basi na mimi mgonjwa. Una nini? Ana fungus kwenye ngozi, ugonjwa nao huo. Wengine walalamishi tena, atakuwa na hoja nyingi ya kwambia hapo imeambiwa maridha tu, kwani haya si maradhi? Sifungi nitatoa fidia. Hapana, kama unaweza kufunga, kufunga ni bora zaidi. Kweli huwezi kufunga, basi usijitese, toa fidia kwa chakula mtu mmoja kila siku, na ukizidisha kidogo inakuwa ni kheri, maana hii ni ziada yako mwenyewe. Aya iliyofuata 185, Allah akasema hii saumu inatekelezwa, tumeambiwa ayyama maadudati. Hasa masiku mengi yenyewe machache ni yepi? Akasema shahru Ramadhana, ni mwezi wa Ramadhana. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ibada hii ya funga itekelezwe kwenye mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake ndo iliteremshwa Qur'an. Huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Qur'ani imeletwa iwe ni muongozo kwa watu na ni kitu cha kuwafanyia mchanganuo wa kujua lipi jema, lipi baya, lipi lina faida na lipi lina hasara, lipi lina ridhaa ya Allah na lipi lina hasira za Allah. Qur'ani ndo inawaelekeza watu vipi waishi. Kwa hiyo iliteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mashekhe wanasema ile aya iliyotangulia ya 183 imesema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhishwa kwenu siyam kama ilivyofaradhishwa kwa waumini waliopita kabla yenu. La'allakum tattaqun, nyinyi na wao mmefaradhishiwa siyam kwa lengo la kujifunza uchamungu. Hii aya ya 185 ikataja siku zenyewe za kuitekeleza hiyo siyam. Shahru Ramadhana, ni mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquran, ndiyo mwezi ambao ndani yake iliteremshwa Qur'an. Sawa na wachuoni wanasema hata vitabu vilivyotangulia walifaradhishiwa siyam ndani ya mwezi huo huo wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya mwezi huo ndipo viliteremshwa. Taurati iliteremshwa mwezi wa Ramadhani, Injili iliteremshwa mwezi wa Ramadhani, Zaburi iliteremshwa mwezi wa Ramadhani, na watu wa mitume hao wasomaji wa vitabu hivyo waliwajibishiwa ibada ya kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo nyinyi mmepewa kama walivyopewa wenzenu waliopita kabla yenu. Faman shahida minkum shahra, sasa nyinyi atakayeushuhudia mwezi miongoni mwenu. Shahida sio maana aliyoona kwa macho. Shahar huwa sio ule mwezi tunaoutazama. Shahari ni hizi idadi ya siku ndo zinaitwa mwezi, wiki, mwaka. Sasa mwaka huwezi kuambiwa una rangi gani mwaka huu. Kwa hiyo maana yake ukija huu mwezi na wewe upo mjini mzima wa afya, wewe ndo shahidta shahra, umeuona mwezi. Mwezi wa Ramadhani umekufikia.
Kwa yoyote kati yenu atakayefikiwa na mwezi wa Ramadhani, falyasumhu, kwa sifa ile ile ya imani. That's order, amri hiyo. Ramadhani ikija yote kwa nyinyi waumini ufungeni. Sasa mwingine anayepiga chenga akatafuta namna ya kukwepa, ndo katika wale ambao wanajinasibisha na imani lakini hawana haja nayo. Wanataka waende peponi, lakini yanawashinda kuyafanya yale ya kuwapeleka peponi. Ni amri, ukija mwezi wa Ramadhani muumini yoyote afunge. In exceptional case ndo zimetolewa hizo dharura. Kama mgonjwa utafanya hivi, huwezi fanya hivi, lakini ni amri. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin, na atakayekuwa mgonjwa au yupo safarini, faiddatu min ayamin ukhra, afungue lakini aje azirejeshe kuzifunga. Ikimalizika dharura yake na mwezi kupita, aje azifunge ndani ya siku nyingine, ndani ya mwezi mwingine. Hikma ya kuambiwa uzirejeshe uje uzilipe ni nini? Hikma yake ni hii: yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakupendeleeni wepesi. Sharia za Allah zinazingatia dharura. Nimewafaradhishia waja wangu jambo hili, lakini wengine linaweza likawakuta kwenye hali ambalo hawatakuwa na uwezo wa kulitekeleza. Sharia imezingatia hayo. Ukiwa mgonjwa basi kula, afya yako ni muhimu, uhai wako ni muhimu. Ukiwa safarini kula, lakini uje ulipe siku nyingine. Hii ruksa iliyotolewa ni kwa sababu mnatakiwa wepesi. Watu wa kanuni wanasema no rule without exception. Hakuna sharia inayowekwa ikawa haikuvua kwenye mazingira fulani au kwenye hali fulani kusimamiwa sheria hii. Kwa hiyo hiyo ni sheria, lakini imezingatia dharura. Allah amekukusudieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hajakutakieni uzito katika kutekeleza majukumu yenu ya kiibada. Na aliposema mje mzirejeshe, walitukmilu al-idda, hizi ibada mlizofaradhishiwa kuna siku ya ukaguzi zinatakiwa zikutikanwe kamili. Kwa hiyo kuambiwa uje uzirejeshe siku ya ukaguzi, inatakiwa hizi idadi zote za siku ulizopaswa kufunga zikutikanwe kamili. Walitukmilu al-idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwisho wa ibada yenu mkishakamilisha siku zote zilizowajibishiwa nyinyi mfunge, mutamkabiri Allah kwenye sikukuu zenu kwa sababu ya kukuongozeni kwenye mambo yenye manufaa na kheri yenu, ili mpate kuonyesha shukurani yenu kwamba Allah katuwajibishia mambo, lakini mwisho wake mambo haya yanarudi kwetu, faida yake tunafaidika sisi wenyewe. Kuna hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba anasema akamsikia Mtume. Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, kitu cha mwanzo ambacho kila mtu atakwenda kuanza kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Hizi kutiba alaikum zimo nyingi, mmefaradhishiwa, mmefaradhishiwa, mmefaradhishiwa. Sasa kitu faradhi au kitu wajib, mahichi ni lazima wewe muumini utekeleze, na kwa sababu ya ulazima wake, hiyo siku ya ukaguzi lazima kikutikane kumbukumbu zake za utekelezaji zipo kwenye rekodi yako ya utendaji. Kwa hiyo kuna siku tunaenda kukaguliwa, Uliishi miaka mingapi? Miaka 80. Miaka 80. Tangu uzaliwe mpaka ufe miaka 80. Toa ile miaka ambayo hujabale, tuseme 15. Kwa miaka 65 ya ibada, ibada zote za wajibu zinatakiwa ziwe zimekamilika, zipo, umetekeleza. Wengine tunakula ujana kwanza, wanasema nitasali uzeeni, nitatubu baadaye, wala huna uhakika kama hiyo baadaye utafika. Basi jeuri tu, unatumia ujana, hutaki kusali, hufungi Ramadhani, hufanyi chochote cha kheri, shari ulizokatazwa wewe ndo hobi yako, zinaa, ulevi na mambo mengine, unatumia ujana wako, maana unasema ule ujana wako mwenyewe. Kwa hiyo una haki na uhuru wa kuutumia unavyotaka, lakini kuna siku za ukaguzi uko mbele, kile ulichowajibishiwa, kile ambacho ilikuwa ndo lengo la wewe kuletwa hapa duniani, kuna ukaguzi uko mbele, na kila mmoja unamuhusu. Wahusika ndo mimi na wewe. Kwa hiyo awalu ma yuhasabu bihi alabdu, cha mwanzo ambacho kila mja atakwenda kufanyiwa mahesabu na tathmini kwacho, salatuhu, ni sala yake. Tumefaradhishiwa sala kuanzia siku utakapokuwa baligh tu mpaka siku unakufa, sala zote za faradhi zitatakiwa zionekane. Fa in wujidat salahat, zikikutikana swala zake zimetengenea. Zingatia hicho, kinachokaguliwa mwanzo ni swala, lakini kuna faradhi nyingine nyingi zitakuja zinakaguliwa kwa utaratibu. Inaanzwa mwanzo swala. Fa in wujidat salahat, ikikutikana swala ya mtu ni nzuri, kaitekeleza vizuri itakiwavyo, qubilat wasairu amalihi, na amali zake nyingine zote zinakubaliwa. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana swala yake mbovu imeharibika, fasadat bimaana haifai hata haitiliki kiraka. Kama swala zake mbovu, ruddat wasairu amali, zitakataliwa amali zake nyingine zote. Maana hii swala ndo kama ibada kiongozi, swala ndo kama kifungashio kinachobeba na hizo nyingine. Sasa hichi kifungashio cha kubebea kibovu, hamkai kitu ndani. Umenifahamu? Kwa hiyo swala nzuri ina maana inasaidia na amali zako nyingine zinabebwa na hii swala nzuri, zinakubaliwa. Swala mbovu, na wewe ndo mwenyewe umekaa tu, hata husomi, hujui swala yangu inaharibika vipi, ikiharibika nitengeneze vipi. Unasema ndo imetoka hiyo, nimeshaswali mimi, kumbe mbovu, kumbe haifai. Siku ya ukaguzi, kama swala zako mbovu, na amali nyingine zote zinakataliwa. Cha mwingine Ramadhani anakuwa kwa sababu ni musim anaswali, ikiondoka Ramadhani na kila kitu tena, ye na msikiti wanahasimiana. Anaswali Ramadhani, na kule kwetu tuna tendency ya kuona mwezi wa Ramadhani, hasa swala ya magharibi, misikiti inajaa mpaka nje huko watu wanakuja kuswali. Lakini mwezi 20 na kuendelea, participation ya watu inapungua msikitini. Siku ya sikukuu ndo hawaonekani kabisa, wana mambo yao wenyewe wanafanya. Sasa waumini, ndo maana nikasema waumini ndo wamewajibishiwa hivi vitu, wanajulikana performance yao itakuwa ni nzuri. Wale wengine wanaojitia hamnazo, hivi vitu kwa wao vinakuwa havina umuhimu. Kila mtu anasema it's none of my business, hainihusu, sio ni faida yake. Lakini kuna siku ya ukaguzi inayoanzwa kukaguliwa mwanzo katika amali zetu ni sala. Sala ikiwa nzuri zinakubaliwa na amali zako nyingine. Wa in wujidat fasadat, sala ikikutikana mbovu imeharibika, ruddat wasairu amali, zitakataliwa na amali zake nyingine zote mtu huyu. Lakini kuna third alternative, wa in intakasa min faridatihi shay'un, kama kutakuwa kuna mapungufu katika faradhi zake, Kuna sehemu yoyote imepungua. Na intakasa maana yake ni kasoro ambayo inaweza kurekebishika. Fasadat, imeharibika kabisa, haitengenei tena. Lakini intakasa, kuna kitu kimepungua, some text missing. Kama kuna hiyo kitu, Allah atasema fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah atasema kuwaambia malaika wake, unzuru, hebu kagueni zaidi, hal li abdi min tatawuin, kwani huyo mja wangu ambaye swala zake za faradhi hizi mbili tatu zimeharibika, anazo sunna? Swala za sunna anazo? Angalieni kwenye kumbukumbu zake, maana kilicholetwa pale kinachokaguliwa ni faradhi. Faradhi zina mapungufu ambayo somehow yanarekebishika. Kwa hiyo Allah atasema unzuru, angalieni kwenye kumbukumbu zake, hal li abdi min tatawuin, huyo mja wangu anazo sala za sunna huko? Sio kwamba Allah hajui, tunafundishwa sisi kitakachotendeka. Angalieni kwenye kumbukumbu zake kama kuna swala za sunna, fayukammalu biha, pakamilishwe kwa hizo sunna zake, mantakaswa, humu mnamo mapungufu, min alfaridha, katika faradhi zake. Inawezekana swala yako fulani ya faradhi hapa kwenye rukuu pabovu, ulikuwa Dubai unauza biashara, umepata faida, umeleta mzigo ukatia kwenye makontena, ukaja kusubiri hapa. Umo kwenye swala, wewe unasafiri, unatembea, unauza, unanunua. Na wanatuambia watu wanawachuoni wa fiqh, swala inalipwa kwa mujibu wa hudhur. Pale unapokuwa uko hadhir, present minded, unajua unachokisema, unachoahidi, unacho katazwa, unajua pale ndo unatiliwa max. Akili ikiruka ikawa kwengine, pale kalamu inaondoka. Huyu mtu sasa anafanya uzembe, sasa katoka kwenye swala. Kwenye swala yuko mbele ya Mola wake, lakini akili haipo, anazurura kwenye mambo mengine. Sasa kama kuna kasoro inayorekebishika kwenye swala ya faradhi, panatakiwa pazibwe, panachukuliwa palipokuwa pazuri kwenye suna, pazibiwe hapa kwenye faradhi, mradi hizi faradhi zikutikanwe kamili. Na hapa tunapaswa kuwa na angalizo. Wengine kati yetu akaja kutekeleza hiyo ya faradhi, kawahi jamaa, basi baada ya salamu ya kwanza ya imamu, yeye kishatoa mbili na kishatoka msikitini, hana haja ya kuswali suna wala kuomba dua, ana mishemishe zake huko nje. Kwa hiyo hili jambo lake mwenyewe anaondosha njiani tu, analiharibu. Kwa hiyo kuna siku ile sunna utakuja kuitamani, na kama hunayo sunna ya kuzibia kwenye faradhi, bado utakuwa una deni la hiyo faradhi, unadaiwa. Hukupata cha kulipa, basi wewe unalazimika uadhibiwe, ni adhabu tu. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, halafu amali nyingine zinazofuata baada ya swala zote zitafanyiwa ukaguzi kwa utaratibu kama huo. Swala ndo inaanzwa mwanzo tu, lakini itakuja saumu, miaka yako 65 au 60 ya ibada, ilipaswa ufunge saumu 60 kila mwaka, saumu moja, Ramadhani moja. Kwa hiyo Ramadhani 60 zinakaguliwa moja baada ya nyingine. Ramadhani zako ni nzuri, saumu zako nzuri, wewe utahongera. Mbaya utakuwa una deni bado unadaiwa. Unacho cha kulipa deni hilo utalipa, huna utawajibika. Kuna kasoro zinazorekebishika kwenye saumu yako ya faradhi, itatizamwa saumu yako ya sunna pale ulipofanya vizuri kwenye saumu ya sunna, patatumika kuzibiwa hapa palipoharibika kwenye saumu yako ya faradhi. Ulikwenda Maka kuhiji. Maka ni faradhi once in a lifetime, mara moja tu katika umri wako. Lakini kama kuna mapungufu sehemu kwenye hija yako ya wajibu, pataambiwa angalieni kwenye umra yake. Umra ndo sunna ya hija. Pale ulipofanya vizuri kwenye umra, patatumika paje pajalizo kwenye hili la wajibu kwanza la hija yako. Zaka, ulikuwa na Miaka mingapi na uwezo wa kutoa zaka? Katoa zaka, umetoa zaka yako ni nzuri, unahongera, unalipwa thawabu zako, unaenda mahala panapostahiki. Kuna kasoro za kurekebishika, sadaka zako za kawaida pale ulipotoa sadaka vizuri, maana ibada zote hizi unaweza ukazifanya vizuri au unaweza ukaingiza makosa zikaharibika, zikaharibika kuwa hazifai, au zikaingia hizo kasoro ambazo zinarekebishika. Faradhi na sunna unaweza ukaingiza kasoro. Kwa hiyo patafanywa ukaguzi, hapa naona kwenye sunna hii pako vizuri, chukua jaliza kwenye faradhi. Faradhi zote tulizofaradhishiwa zitakwenda kukaguliwa na zinatakikana zikutikane ziko kamili. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema kwenye hizo aya za siyam, walitukmilu liddata, mnatakiwa mkamilishe idadi, kwa sababu hii idadi huko siku ya mbele mnakokwenda itahitajika iwepo kamili. Walitukabiru llaha ala ma hadakum, hatimaye mkishamaliza ibada yenu mumkabiri Allah, mlete takbiri kwa sababu ya Allah kukuongozeni kwenye yenye manufaa na nyinyi. Walaallakum tashkurun, na hatimaye mpate kumshukuru Mola wenu. Kwa hiyo takwa, kwa kumalizia maneno yetu kwa sasa, takwa wanasema mashekhe inatokana na neno wiqaya. Wiqaya maana yake ni kinga au ngao, inakuzuia wewe na dhuruba, mashambulizi na vitu vingine. Maisha ya takwa ni maisha ambayo yanakufanya wewe uishi kwa kufuata utaratibu. Muda wako wa kukaa duniani ukisha, uondoke hapa ukiwa uko salama. Takwa inakukinga wewe na kuondoka hapa vibaya, ukenda kwenye ulimwengu wa akhera hali ya kuwa Mola wako kakukasirikia. Saumu vipi inamfunza mtu takwa? Ndiyo, kwa sababu umeshazoea kula ovyo. Miezi 11 unakula kila unapotamani, na mwingine ndio ikisha hiyo Ramadhani hafungi tena, hajui ana suna wala nini, anasubiri Ramadhani nyingine. Kwa hiyo kama ulizoea kula kula sana, maana yake unatakiwa kwa mwezi huu angalau ujipe zoezi la kujidhibiti kwenye kula. Lakini saumu si kujizuia kula tu na kunywa. Kuna mambo mengi kwenye hiyo Qur'ani iliyoteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani umeamrishwa wewe, lakini una uzoefu wa kutokutekeleza amri. Ikija Ramadhani angalau ujitahidi kufuatilia zile amri na kuzitendea kazi. Kuna mambo mengi wewe kwenye Qur'ani ambayo iliteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani umekatazwa, lakini yamo kwenye mazoea yako, ushazoea kuyafanya. Sasa angalau ndani ya mwezi wa Ramadhani uchukue tenda ya kujipa practice ya kujidhibiti kwa kutokufanya yaliyokatazwa. Umeumbwa na macho mawili, lakini kuna mambo ukiangalia kwa macho yako unapata dhambi, kwamba ni kosa baadhi ya maeneo kutumia macho yako. Ukiwa umefunga unatakiwa ujidhibiti zaidi kwamba hili jambo ukilifanya hii funga yenyewe inaharibika. Kwa hiyo funga inakufunza uchamungu, kwa sababu unakuwa kama uko kwenye chuo vile, kama uko kwenye kozi fulani hivi ya kukufanya ukipenda usipende, unatakiwa ukae kwenye behavior hii, uwe na tabia hii. Hichi hakitakiwi ujizuie, hichi kinapendeza sana ujihamasishe. Ukijipa practice hiyo kwa muda wa mwezi mmoja, wewe utakuwa sasa hivi una uwezo mzuri wa kuendelea na kile ambacho umejizoesha kwa mwezi mzima. Mwezi mmoja wa mazoezi magumu, kama watu wa michezo tunasikia kuna ligi. Kwa hiyo kabla ya ligi watu wanaingia kambini, kambi ya mazoezi magumu ili wakabiliane na ligi. Kwa hiyo na waumini kwenye mwezi wa Ramadhani kama wameingia kwenye kambi ya mazoezi magumu kukabiliana na yale ambayo yanawaharibia kwenye tabia zao za kiutendaji. Ikimalizika Ramadhani, zoezi walilolifanya linatosha wao kuwaongoza waendelee hivyo tena. Ramadhani kaacha kula na kunywa ovyo. Kwa hiyo hata ikimalizika Ramadhani awe ana makadirio katika kula na kunywa. Ramadhani kaacha matamanio yake kwa mkewe wa halali mchana. Kwa hiyo kama aliweza la halali kujizuilia, basi na muda wote utakaobaki mpaka kufika Ramadhani nyingine keshajizoesha kujizuia na mambo ya haramu. Kama la halali ulikuwa uliloruhusiwa uliweza kuliwacha, ili la haramu unatakiwa uweze kuliwacha zaidi. Hii ndiyo namna ya nafsi ya mtu inavyofunzwa uchamungu kwa kupitia Ramadhani. Dhibiti macho yako na vile vinavyojumuishwa kwenye, dhibiti kichwa chako. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, hebu mstahini Allah, upeo wa kumstahi. Qalu bal nastahi min Allahi walhamdulillah. Masahaba wakasema jambo hilo tu, mbona sio ndo wenyewe tunamstahi Allah, alhamdulillah. Kumstahi mtu si mnajua staha. Kwa Mtume kawaambia waumini wamstahi Allah, muoneeni aibu, muonee haya kadiri iwezekanavyo. Wakasema alhamdulillah, kwa hilo tunafanya. Mtume akamwambia laisa dhaka, kumstahi Allah sio hivyo mlivyo. Mambo mengi mnafanya ovyo ovyo na Allah anawaona. Sasa mtu anakuona na ana uwezo wa kukufanya chochote wakati wote anapopenda, unamfanyia ambayo hayapendi, ndio unamstahi hivyo. Unayemstahi humfanyii mambo ya ovyo na huku anakuona. Kwa hiyo Mtume akawaambia man yastahi min Allahi haqqal haya, mtu yeyote anayemstahi Allah haki ya kumstahi, falyahfadh ra'sahu wa ma'awa, ahifadhi kichwa chake na vile alivyoumbiwa navyo kwenye kichwa. Ahifadhi kichwa na vilivyojumuishwa na kichwa chake. Waliyahfadh batnahu, na anayemstahi Allah upeo wa kumstahi ahifadhi tumbo lake, wa mawaa, na kile kilichofunikwa na tumbo. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala budda lahu min al-isti'dad. Na yoyote kati yenu ambaye anamwamini Allah na anajua kuna siku ya kiyama, siku ya kukutana naye, mtu anayeamini hayo hana budi na kufanya maandalizi. Hiyo siku ni ngumu, hapa ndo watu wanatakiwa wajiandae. Maana yake kawaambia, anayemstahi Allah ahifadhi kichwa na vile vilivyojumuishwa na kichwa. Kwenye kichwa kwanza kuna ubongo hapo. Tunatumia bongo zetu, lakini wakati mwingine si kwa faida, tunatumia kwa hasara. Sasa hifadhi matumizi ya ubongo wako, panga, fikiri, chakachua, lakini yaliyokuwa mema yenye tija. Neema umepewa na Allah, lakini usi misuse, itumie vizuri. Aliyekupa hiyo neema aridhike, apende, na anakuona. Kwenye kichwa kuna masikio mawili, lakini aliyekupa masikio kakuumbia masikio, kakupa na mipaka ya matumizi ya masikio. Kuna vitu vingine unasikiliza kwa masikio yako mwenyewe kwa raha zako, lakini unapata dhambi. Aliyekupa masikio hapendi uyatumie hivyo. Sasa kama unamstahi na yeye anakuona, jaribu kudhibiti matumizi ya masikio yako, na ikiwa umefunga ndo ufanye hivyo mara nyingi zaidi. Hifadhi matumizi ya masikio yako, macho yako. Macho unaona yako mwenyewe, uko huru kuangalia kila unachokitaka, lakini aliyekuumbia macho kakuwekea mipaka ya matumizi ya macho. Kuna sehemu unayatumia macho alafu ukawa umefanya makosa, unapata dhambi. Kwa hiyo hifadhi matumizi ya macho yako. Kwenye kichwa mna mdomo na ulimi, unajisikia ni mali yako mwenyewe, unaropoka tu unavyotaka, lakini aliyekupa kiungo hicho kakuwekea mipaka ya matumizi. Kuna sehemu nyingine unasema maneno yakakuharimu wewe mwenyewe, kama kusengenya na vitu vingine. Saumu inakutaka umanage vitu vyote hivyo. Umefunga alafu unatumia ulimi vibaya, Saumu yako inatoweka. Hata kama wewe hujui, lakini saumu inapotea. Huna thawabu ya kufunga. Unafunga alafu ukatumia ubongo vibaya, funga yako umeitia dosari au imeharibika kabisa. Kwa hiyo kama unajifunza ucha Mungu, yani ujifunze kuwa na good behavior wakati wote wa siku, mchana kutwa na usiku kucha. Hichi ndo kinachotakiwa kwenye wajibu wa siamu. Na aliposema uhifadhi tumbo na vilivyoko tumboni, hapa alikuwa analenga masala ya riziki. Tunaishi kwa kutegemea riziki, tunakula. Sasa mtu hapaswi kula vitu vya haramu. Unatakiwa ujitahidi utafute riziki ya halali ule wewe na watoto wako nyumbani. Ikawa ni mtu wa kuropoa tu au kuongeza zero ofisini, chako wewe ni 10 ukaongeza zero ikawa 100. Haya mambo kama haya kwenye dini hayakubaliki, na utakalolichuma kwa njia hizi linakuwa kwako wewe ni haramu. Sasa unapata riziki kwa njia za haramu, alafu riziki uliyokula ikatengeneza mbegu za uzazi, ukakutana na mkeo na mkeo umemlisha haramu, mbegu zile zikichanganyika, anaumbwa mtoto anakuwa ndiye siye. Mmefunga ndoa ya halali we na mkeo, lakini mnaweza mkapata mtoto wa haramu, kwa sababu mtu hupatikana kutokana na virutubisho, viinilishe tunavyovipata kwenye vyakula, kama ile aya Suratu Najmi inavyosema, huwa a'lamu bikum, Mola wenu anakujueni nyinyi viumbe wake vizuri. Idh anshaakum minal ardi, kuanzia hatua ya awali alipoanzisha maumbo yenu kutokana na udongo. Umeiba, umenyang'anya, umedhulumu, wewe ukaona ndo nimepata, ukachukua vitu vingi vya maana nyumbani ukala vya dhulma. Chakula kinajenga sehemu mbalimbali za mwili, na sehemu nyingine inatumika kutengeneza hizo mbegu za uzazi. Source ya mbegu hii sio nzuri, alafu inakutana mbegu ya kiume na ya kike, zote mbaya, anaumbwa kiumbe mpya, anakuwa katokana na sababu sio nzuri. Kwa hiyo Allah anakujueni tangu huo mwanzo. Hatua ya pili, wa idh antum ajinnatum fi butuni ummahatikum, anakujueni pale mlipokuwa sasa ni mimba, mbegu ishaumbwa, imetoka kwa baba, imekutana na ya mama, pamefanyika pale zygote, anaumbwa kiumbe mpya. Allah anajua mchanganyiko huu utatoa kiumbe sio mzuri, au mchanganyiko huu ni safi, utatoa kiumbe safi. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe, kuweni na nidhamu. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndiye anayemjua nani mcha Mungu. Kwa hiyo nimalizie tu, nifungie kwa leo, muda umeenda. Tunaingia kwenye Ramadhani, na Ramadhani ni ibada ambayo lengo lake ni kutupa sisi zoezi la kuishi kiucha Mungu. Tunatakiwa maandalizi ya kufanya ili kuingia kwenye Ramadhani yafanyike mapema. Tuingie kwenye Ramadhani tukiwa tumeshajipanga, tumeshafanya matayarisho ya uhalali wa vyakula vyetu, uhalali wa mavazi yetu, uhalali wa vinywaji vyetu, uhalali wa matumizi ya viungo vilivyomo ndani ya miili yetu, vyote vifate utaratibu ule ambao Qur'ani imeelekeza. Ikija Ramadhani tuna practice tu kile ambacho tumeshajiandaa. Mimi Ramadhani nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Matumizi ya wakati, tusitumie wakati mwingi kwenye Ramadhani kwa kwenda kwenye michezo, laghu na pumbao. Watu wengine Ramadhani ikija wananunua jozi za karata, wananunua keram, wananunua zumna, wananunua hivi, wanasema wana pass time kusubiri muda wa futari. We hujui thamani ya wakati, unakwenda kukaa kwenye mchezo muda mrefu, na pale huwa panatoka yale maneno yasiyotakiwa, matusi, mnatukanana, utani mbaya, na huku mmefunga. Wakati yako mambo ya maana ya kufanya. Huu mwezi ndo uliteremshwa Qur'ani, Tia nia useme mimi Ramadhani hii kila siku nataka nipate juzuu 5 tangu asubuhi mpaka jioni. Asubuhi nitasoma 2, mchana nitasoma juzuu 2, na usiku nitamalizia kwa juzuu 3. Hizo nyingi basi angalau juzuu 1 kila siku. Ukisoma juzuu 1 ya Qur'ani kila siku tangu asubuhi mpaka jioni, mwezi ukiisha ushamaliza msahafu juzuu 30. Mwezi una siku 29 au 30. Lakini sio unatumia dakika kwenye mambo ya upuuzi, michezo, kukaa tu katika vijiwe yakazungumzwa ambayo yatabatilisha Ramadhani. Tunatakiwa tujipange na hayo ili Ramadhani yetu iwe na tija. Baada ya kumalizika mwezi tuwe tumebadilika kidogo katika tabia, na hiyo tabia tunayojifunza katika mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuiendeleze baada ya Ramadhani. Sio ikiondoka Ramadhani tunaiachia na mambo yake yote. Lengo kama ni uchamungu, uchamungu ni tabia njema. Ile tabia njema tunailia zoezi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili mwezi wa Ramadhani ukiondoka, kile tulichokipractice tuwe tunaendelea nacho mpaka ifike Ramadhani nyingine. Kwa hiyo kama umri mrefu, kuna Ramadhani 5, 10, 20 huko mbele. Kinachotegemewa kwa muumini kila mwaka anakuwa anapanda daraja yake, anaboreka zaidi, sio kila siku anaanza tena upya. Ukifunga hii Ramadhani ijayo, wewe uboreshe zaidi, upige hatua nyingine. Kama kazini umeajiriwa kazi, kila baada ya muda fulani unaenda kozi, unapandishwa cheo. Na maisha ya kiimani yako hivyo hivyo. Allah anaowapenda huwapa mitihani, kwa kupitia mitihani ndo unapandishwa daraja yako. Kwa hiyo tujitahidi tukabiliane na mwezi wa Ramadhani tukiwa na nia njema, tujipange na tujiandae kwa ajili ya ibada, ili practice ya ibada tunazozifanya ndani ya Ramadhani ituwezeshe baada ya Ramadhani kuwa tumejibadilisha kidogo kitabia, tuwe waumini kweli na tuwe wacha Mungu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.